Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanaendelea pale walipoishia. Kumbuka Simba kwa sasa wapo nchini Misri ambapo wamekita kambi yao kwa ajili ya maandalizi ya msimu wa 2024-2025, lakini usajili bado unaendelea kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, wakifanya maboresho makubwa kwenye timu yao, wakirekebisha pale ambapo wanahitaji kufanya maboresho. Amepewa thank you mchezaji aliyemkaba Cristiano Ronaldo, Babacar Sarr, ambaye aliingia Simba Sports Club katika dirisha la usajili la mwezi Januari, ambapo alisajiliwa kama kiungo anayekuja kuongeza nguvu kwenye eneo la ukabaji, naye shughuli imemshinda baada ya Simba kusajili viungo wa kutosha akiwemo Yusuf Kagoma kama mchezaji mpya ndani ya Simba Sports Club. Sasa Simba wamemsajili mrithi wa Shomari Kapombe ndani ya Simba, si mwingine ni Kevin Kijiri. Wana Msimbazi hao wamesafisha kikosi chao kilichoshindwa kutoa mataji kwa misimu miwili mfululizo, huku akisajili damu changa kwa kugusa kila eneo. Simba imegusa kila eneo msimu huu isipokuwa mlinda mlango tu. Hili baada ya kukamilisha usajili wa beki Kevin Kijiri kutoka Singida Fountain Gate, wana Msimbazi hao wamesafisha kikosi hicho huku akihitaji kufanya maboresho makubwa. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Simba kimeliambia Mwanasports kuwa Kijiri amesaini mkataba wa miaka 2 na muda wote kuanzia sasa atatambulishwa Simba Sports Club. Ni kweli tumemsajili mchezaji huyo ambaye ataungana na mkongwe Shomari Kapombe kwenye nafasi yao pamoja na Israel Mwenda ambao tumewaongezea mikataba na David Kameta Duchu, kilisema chanzo hicho. Simba katika dirisha hili la usajili ambalo linaendelea imemsajili mshambuliaji Steven Mukwala ambaye ametoka Asante Kotoko ya Ghana, beki Valentino Noma akitokea timu ya Saint Eloi Lupopo ya nchini Kongo. Beki ya kati wamemuongeza Chamou Karaboue na Abdulrazak Mohamed Hamza akitokea Super Sport United Afrika Kusini. Kwenye eneo la kiungo imemsajili Joshua Mutale, Augustine Okejepha, Deborah Mavambo Fernandez, Jean Charles na Yusuf Kagoma. Hivi ni wazi imejipanga kutengeneza timu bora kwenye msimu na maeneo yote ya uwanjani. Simba Sports Club bado wanaendelea kushusha vyuma mpaka pale tajiri atakaposema sasa Simba hii inatosha kwenda kupambania matumaini na malengo ya klabu kwa ajili ya kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kufanya vyema kwenye michuano ya kimataifa. Kevin Kijiri Dildan, hakuna siyejua shughuli ya bwana mdogo Kevin Kijiri akiwa na Singida Fountain Gate, miongoni mwa wachezaji ambao wana spidi kweli kweli, miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kucheza kama kiungo lakini pia kama furubeki. Sasa anakwenda kuongeza nguvu upande wa kulia wa Shomari Kapombe na Israel Patrick Mwenda. Simba Sports Club wameamua kutengeneza damu changa ambayo kesho na kesho kutwa wataishi nayo, itaweza kuwapa kitu kikubwa kama ambavyo yalivyo malengo yao na matamanio yao kuona Simba inabadilika na kupiga hatua moja kwenda sehemu nyingine.